Wakenya bado tuko kwa ODM. So nataka nijue ODM itashinda viti vingapi 2027 huko Western. Nimeanza na Western. So nimeangalia, nimecheki pale Trans Nzoia. So tuko hapa Bungoma. Bungoma tumepata iko na constituencies tisa. Nine constituencies in Bungoma. Nine constituencies in Bungoma. Constituency ya kwanza inaitwa Bumula. Bumula constituency, alafu tuko na Kabuchai constituency, tuko na Kanduyi constituency, tuko na Kimilili constituency, tuko na Mount Elgon constituency, tuko na Sirisia constituency, tuko na Tongaren constituency, alafu tuko na Webuye East constituency, Webuye West constituency. So tuangalie hizo constituencies 2022 akina nani walishinda viti, MP anaitwa nani na alishinda na chama gani? Haya, wacha tuanze. Tuko Bumula, Bumula constituency, tuko na Wamboka, MP anaitwa Wamboka, alafu alishinda na DAP Kenya, DAP, DAP Kenya. Hiyo ni Bumula. Twende tu pole, tuendelee tu pole pole, tuendelee tu pole pole. Alafu tunaenda Kabuchai. Kabuchai constituency mwenye alishinda anaitwa Kalasinga. Kalasinga alishinda na Ford Kenya. Kalasinga huyo, huyo ni Kabuchai. Alafu tunaenda Kanduyi, Kanduyi constituency. Kanduyi constituency mwenye alishinda hapa anaitwa Mbakali, anaitwa Mbakali. Mbakali alishinda na Ford Kenya, alishinda na Ford Kenya. Alafu tunaenda Kimilili constituency. Kimilili constituency hiyo inajulikana sana, ni ya Didmus Barasa. Didmus Barasa. Didmus Barasa alishinda na UDA. UDA. Alafu UDA ni United Democratic Alliance. Alafu tunaenda kwa Mount Elgon. Tunaenda Mount Elgon constituency. Nani alishinda Mount Elgon constituency? Mount Elgon constituency tunaenda tunapata Kapondi, anaitwa Kapondi. Huyo pia anaitwa Kapondi. Na Kapondi alishinda na party gani? Alishinda na chama gani? Alishinda na UDA. Alishinda na UDA. Alafu tunaenda Sirisia. Sirisia constituency. Sirisia constituency inajulikana sana, ni ya Waluke. Waluke alishinda na chama gani? Alishinda na Jubilee. Alishinda na Jubilee. Hiyo naongea kuhusu 2022 general election. Alafu tunaenda Tongaren. Tongaren hiyo ni constituency ya saba. Tunaenda Tongaren. Tongaren tunapata mwenye alishinda hapo anaitwa Murumba, John Murumba. John Murumba alishinda na Ford Kenya. Ford Kenya. Alafu tunaenda wapi? Tunaenda constituency ya nane. Ya nane inaitwa Webuye East. Webuye East. Nani alishinda Webuye East? Anaitwa Pepela. Anaitwa Pepela. Na alishinda na chama gani? Ford Kenya. Alishinda na Ford Kenya. Alafu tunaenda Webuye West, constituency ya tisa. Webuye West, nani alishinda hapo? Anaitwa Wanyama. Wanyama alishinda na UDA. UDA. Usiende mbio, tulia na kupanga, usiende mbio. Tulia. So Wakenya, nilikuwa naangalia hizi counties za Western Kenya. Counties za Western Kenya, so unazijua? Western Kenya iko na counties ngapi? Tuko na Busia, unanielewa? Tuko na Bungoma, tuko na Kakamega, tuko na Vihiga. Alafu Trans Nzoia iko Rift Valley, lakini wale ambao wanaishi pale wengi sana ni Waluhya. So zile counties ziko Western tunajua ni nne. Nne. Tuko na Busia, tuko na Bungoma, tuko na Kakamega na tuko na Vihiga. Tukiongeza na hiyo Trans Nzoia zitakuwa tano. So nimeangalia counties, nimeanza na Trans Nzoia County, nimeona pale mtu wa ODM alikuwa ni mtu mmoja sahi, anaitwa Caleb Amisi, mbunge wa wapi?
Mbunge wa Sabot, huyo ndiye alikuwa na ODM, na kuna possibilities hata kama atarudi huyo Caleb Amisi hawezi rudi na ODM, hawezi chaguliwa na ODM. Hiyo ni ukweli wa mambo. Haya, nimeingia Bungoma. Bungoma nimepata iko na constituencies ngapi? Tisa. Constituency ya kwanza inaitwa Bumula constituency. Bumula constituency tumepata ni Wamboka. Wamboka ndiye alishinda hapo na DAP-K, DAP Kenya. Alafu constituency ya pili tumepata ni Kabuchai. Kabuchai nani alishinda? Kalasinga. Kalasinga alishinda na Ford Kenya. Alafu constituency wa tatu tumepata Kanduyi. Kanduyi nani alishinda? Mbakali. Mbakali alishinda na Ford Kenya. Alafu constituency wa nne tumepata ni Kimilili. Kimilili ni ya nani? Kimilili mwenye alishinda hapa anaitwa Didmus Barasa na alishinda na UDA. Watano tunapata ni Mount Elgon constituency. Mount Elgon constituency ni Kapondi. Kapondi alishinda na UDA. Alafu tunaenda wa sita ni Sirisia. Sirisia constituency ni nani alishinda pale? Anaitwa Waluke. Waluke alishinda na Jubilee. Alafu tunaenda constituency wa saba, inaitwa Tongaren constituency. Tongaren constituency, mwenye alishinda hapo anaitwa John Murumba. John Murumba alishinda na Ford Kenya. Alafu tunaenda constituency wa nane. Constituency ya nane inaitwa Webuye East. Webuye East ilishindwa na nani? Mwenye alishinda Webuye East, yani MP wa sahi anaitwa Pepela. Pepela alishinda na Ford Kenya. Alafu Webuye West. Webuye West ni Wanyama. Wanyama alishinda na UDA. Tumepata UDA iko na constituencies ngapi hapo? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Kimilili, Mount Elgon na Webuye West. Haya, tukiangalia Ford Kenya, Ford Kenya iko na ngapi? Ford Kenya iko na Kabuchai, iko na Kanduyi, alafu iko na Tongaren, alafu iko na Webuye East. Iko na constituency ngapi? Nne. Alafu tukienda Jubilee, Jubilee iko na Sirisia constituency moja. Alafu DAP Kenya iko na Bumala. DAP Kenya iko na Bumala peke yake. So, mmeona nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Mmeona hapo, hakuna ODM. Hakuna ODM Bungoma, hakuna. So hapa Bungoma vile naiona, vile mi naiona, kwa sababu umejua ni opinion yangu, vile naiona hapa Bungoma, nimeona Ford Kenya iko na constituencies ngapi? Nne. Nne, UDA iko na tatu. Alafu DAP iko na moja. Hapa nikiangalia vizuri sana, vile mambo iko sahi, hapa naona itakuwa Ford Kenya na DAP. Hapa, yeah, DAP, DAP Kenya. Hapa Bungoma itakuwa Ford Kenya na DAP. Kwa nini nasema hivyo? UDA tayari jina imechafuka. UDA tayari jina imechafuka. So hapa ni Ford Kenya na DAP. So mambo ya ODM Bungoma zii. So Wakenya, mi nawaambia, tutaangalia moja kwa moja, moja kwa moja mpaka tumalize kaunti zote za Kenya. Bado tuko na msafara mpaka tumalize kaunti zote za Kenya. So Wakenya, mi kitu nitawaambia, mi naitwa William JAHOME, incoming MCA, Lower Savannah Ward. Lower Savannah Ward iko wapi? Embakasi East Constituency. Na Jacaranda, Bunge la Mwananchi, iko Lower Savannah. So mi naomba kwa unyenyekevu, Wakenya wale ambao wanaishi Kenya, Wakenya wale ambao wanaishi diaspora, mtanisaidia, mtanisaidia financially niende nishinde hiyo kiti. Mi naomba tu kwa unyenyekevu, kwa unyenyekevu mtanisaidia financially, kwa sababu ikifika mwezi wa 8 nitaanza kutembea kwa churches. Hata si mwezi wa 8, mwezi wa 7 nitaenda kutembea kwa churches. Na umejua ukienda kwa churches, lazima nitoe sadaka. Lazima nitoe sadaka. Yeah. Kuna vitu dogo dogo mi sitawaomba. Kuna vitu dogo dogo mimi sitawaomba. Lakini ile ya campaign mimi naomba tu kwa unyenyekevu. Kama ikifika wakati wa kuprint t-shirts, mi nitakuja hapa, nitawaambia nataka ni print t-shirts kiasi gani na ina cost pesa ngapi. Mtanisaidia nayo. Asanteni sana.
Mungu awabariki. Thank you very much.